The page of history. Leo nimekuandalia makala ambayo inahusiana juu ya misitu inavyopotea duniani. Shirika kuu la chakula duniani FAO na United Nation UN, Umoja wa Mataifa wametoa result ya kwamba zaidi ya misitu milioni 185 tayari dunia imeshapoteza. Hapo utapata mashiko ya kwamba misitu inapotea zaidi duniani. Katika research iliyofanywa mwaka huu 2022 imepatikana result ambazo zilizokuwa zimenyong'onyesha zaidi duniani, zaidi ya misitu milioni 179 tayari imeshapoteza haiba yake. Misitu inatusaidia nini? Misitu inasaidia kutoa hewa iliyo safi, yani carbon oxygen. Hiyo inamsaidia mwanadamu kupata hewa iliyo safi. Hapo misitu itapokuwa inakatwa, shirika hilo limetoa result ambazo zilizokuwa na mashiko zaidi kwa sasa hivi duniani, watu wanavyokata misitu zaidi kuliko kupanda. Mathalan, katika misitu inayoongoza duniani Amazon, ama msitu ulioitwa kwa jina unaofahamika nchi uliokuwepo huko Bangladesh, jungle. Msitu wa Bangladesh tayari unapoteza haiba yake kwa wanadamu wanavyokata, japokuwa wanadamu hutumia misitu kwa kutumia makazi mbalimbali mbali kabisa, kama vile kufanya kuni ama kufanya sehemu ambayo ya kupumzikia kwa wale wenye kuhitaji. Lakini hapo utapata mashiko kwamba misitu zaidi ya milioni 1.75 tayari dunia imesha lose na kulost. Shirika kuu la chakula duniani yani FAO likishirikiana na United Nation katika masuala mazima ya kufanya research, basi misitu mingi tayari imeshapotea.